Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Israel imeshambulia karibia maeneo 120 ya Hamas pamoja na Hezbollah. Lakini taarifa zaidi kutoka UNICEF, moja kati ya mashirika ya Umoja wa Mataifa, ni kwamba idadi ya watu wote wa Gaza kaskazini wapo katika hatari ya kufa. Zaidi endelea kuwa nami uweze kufahamu kuhusu hili linaloendelea huko katika ukanda wa Gaza na mustakabali wa watu wa kaskazini mwa Gaza. Israel katika masaa 24 yaliyopita imedai kushambulia karibia maeneo ya wapiganaji 120 katika ukanda wa Gaza na nchini Lebanon. Maeneo yaliyoshambuliwa ni pamoja na maghala ya kuhifadhia makombora na silaha mbalimbali. Na hata hivyo, jeshi la Israel limesema limeyashambulia jumla ya maeneo ya wapiganaji 120 katika eneo la ukanda wa Gaza na nchini Lebanon, na maeneo hayo ni maeneo ambayo kimsingi waliyafuatilia kwa muda mrefu, na kwamba ni maeneo ambayo majasusi wa Israel waliona kwamba ni maeneo yanayotumika katika urushaji wa makombora na kuhifadhia silaha pia. Hata hivyo, katika hatua nyingine juu ya mashambulizi yaliyoendelea ambayo yameshambulia zaidi ya maeneo 120, UNICEF, moja kati ya mashirika ya Umoja wa Mataifa, limesema kwamba idadi ya watu wote katika Gaza kaskazini wapo katika hatari ya kufa. UNICEF katika taarifa yake imesema kwamba mashambulio ya Israel ambayo yameua zaidi ya watoto 50 ndani ya masaa 24 huko Jabalia, pamoja na idadi ya watu wengine ambao bado haijaelezwa ni wangapi. Shambulio hilo katika eneo la kliniki na eneo la linalotolewa chanjo ya polio, wafanyakazi na mawakala pia waliungana kuandika sura nyingine ya giza katika moja ya vipindi vigumu zaidi vya vita vya kutisha katika Mashariki ya Kati. Mashambulizi dhidi ya raia ikiwa ni pamoja na wafanyakazi wa kibinadamu, na kile kilichobaki ni kuharibu vifaa, lakini pia kuharibu namna ya kufanya kazi kuwasaidia raia katika eneo la Gaza pamoja na miundombinu. Lazima hili likomeshwe, imeeleza taarifa ya UNICEF ambayo imeeleza namna Israel ilivyofanya mashambulizi yake. Wapalestina wote wapo katika giza eneo la kaskazini, hasa watoto wako katika hatari ya kufa kutokana na magonjwa, njaa na mashambulizi ya mabomu, ilisema taarifa ya UNICEF. Hata hivyo, iliendelea zaidi kusema kwamba Israel inapaswa kufanya uchunguzi kuhusu mashambulizi yake dhidi ya wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa, na pia inawataka wafanyakazi na wanachama wa Umoja wa Mataifa kutumia ushawishi wao ili kuhakikisha kuheshimiwa kwa sheria za kimataifa huko Gaza. Ni zaidi ya watu kumaliza vita hivi, ilisema taarifa hiyo. Jeshi la Israel limeshambulia maeneo ya kaskazini mwa Gaza, na ripoti inaeleza kwamba wanajeshi wa Israel wanashambulia maeneo ambayo ni maeneo yenye raia na ni maeneo ambayo yana wafanyakazi wanaotoa huduma kwa wale waliofanyiwa mashambulizi, hasa majeruhi katika vita, na hawa wengi wao ni raia. Imeelezwa na waandishi wa habari namna ambavyo wameripoti juu ya mashambulizi hayo ambayo jumla yake yalikuwa karibia 120 ukijumlisha na yale yaliyofanyika huko katika Lebanon. Ndege za kivita za Israel pia zimeshambulia majengo ya makazi katika kambi ya wakimbizi ya Jabalia iliyo karibu. Kwa mujibu wa mtandao wa habari wa Quds, wameeleza kwamba makombora pamoja na ndege za kivita za Israel zinashambulia popote. Raia katika maeneo hayo wanasema kwamba kila wanapoelekea wanakutana na mashambulizi. Hakuna mahala palipo salama katika Israel. Ni maeneo yote ambayo Israel inashambulia, hasa katika ukanda wa Gaza. Mtazamaji wa The World News, kwa kiasi fulani eneo la ukanda wa Gaza limeharibika na maeneo mengi yamekuwa magofu kutokana na mashambulizi ya Israel dhidi ya kuwatafuta kundi la Hamas, lakini zaidi ni juu ya mauaji ya raia wasiokuwa na hatia, hasa wanawake pamoja na watoto katika eneo hilo la ukanda wa Gaza, lakini pia na hata katika eneo la Lebanon. Mtazamaji wa The World News, Israel imeapa kuwatafuta makundi ya wapiganaji wote, hasa Hezbollah, lakini Hamas na Wahuthi kutoka nchini Yemen, lakini mpaka wakati huu inaendeleza mashambulizi ya angani pamoja na ardhini. Jambo moja ambalo wengi wanastaajabishwa na hata Umoja wa Mataifa unastaajabishwa ni kuhusu kuwashambulia raia, hasa wanawake pamoja na watoto ambao kimsingi hawana hatia katika vita hivi. Mtazamaji, na una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adamu Hussein.